Kristo.
We claim our healing.
Tunadai uponyaji wetu, tunadai kufunguliwa kwetu
We claim our deliverance by the precious blood of Jesus.
kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo.
We speak restoration.
Tunatangaza marejesho, tunatangaza uponyaji, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kuhifadhiwa, tunatangaza baraka katika jina la Yesu.
We speak healing. We speak deliverance. We speak breakthroughs. We speak blessings. In the name of Jesus. Father, thank you.
Baba, asante, sifa na utukufu ni za kwako
To you be all the glory. In Jesus' precious name.
katika jina la Yesu la thamani.
The word of God is about to come.
Neno la Mungu lipo mbioni kuja.
The Bible says, and they cried unto him
Biblia inasema, na wakamlilia Bwana
in their afflictions, and he sent his word, and his word healed them and delivered them from their destructions.
katika mateso yao, na akatuma neno lake, na neno lake likawaponya na kuwakomboa katika maangamizo yao.
I don't know what your family is passing through.
Sijui nini familia yako inapitia,
I don't know what your family is suffering from.
sijui familia yako inateseka na kitu gani,
I don't know the causes,
sijui aina gani, changamoto zipi ambazo zipo kwenye familia yenu, lakini ujue
the challenges that are in your family. But you know what is happening. But you know what is happening.
kinachotokea. Je, unajua kinachotokea? Nini kinachotokea?
I want you to lift your voice this morning to pray for your family, to pray for your marriage, to pray for your siblings.
Nataka uinue sauti yako asubuhi ya leo kuiombea familia yako, kuombea ndoa yako, kuombea ndugu zako.
The blood of Jesus is here this morning.
Damu ya Yesu iko mahali hapa leo hii.
As you pray, the blood of Jesus will be sent forth for total deliverance.
Unapoomba, damu ya Yesu itatumwa kwa ajili ya ukombozi kamili.
Lift your voice and pray.
Inua sauti yako uombe sasa.
Father, in the name of Jesus, I pray for the members of my family.
Baba, katika jina la Yesu, naombea ndugu zangu,
I call upon the blood this morning.
naita damu ya Yesu asubuhi ya leo.
Let the blood of Jesus heal my family.
Sababisha damu ya Yesu ikaponye familia yangu.
Let the blood of Jesus deliver my family.
Sababisha damu ya Yesu ikakomboa familia yangu.
You said in your word, by the blood, you will take us out of the pit of water where there's no water.
Umesema kwenye neno lako, kwa damu utatutoa katika shimo.
You said in your word, they overcame him by the blood of the Lamb.
Umesema katika neno lako, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Jesus, we proclaim your blood this morning.
Bwana Yesu, sababisha damu yako asubuhi ya leo.
We call upon your blood this morning.
Tunaita damu yako asubuhi ya leo.
Let there be healing in your families.
Sababisha uponyaji kwa familia zetu.
Let there be healing in your marriages.
Sababisha uponyaji kwenye ndoa zetu.
Let there be healing in your children.
Sababisha uponyaji kwa watoto wetu.
We call upon the blood of Jesus.
Tunaita damu ya Yesu asubuhi ya leo.
We call upon the blood of Jesus to heal our families, to heal our marriages, to heal our siblings.
Tunaita damu ya Yesu asubuhi ya leo kuponya familia zetu, kuponya ndoa zetu, kuponya ndugu zetu.
We call upon the blood of Jesus for total deliverance.
Tunaita damu ya Yesu asubuhi ya leo kwa ajili ya ukombozi kamili.
Dear Lord Jesus, let your blood heal us.
Bwana Yesu, sababisha damu yako ituponye.
Let your blood deliver us.
Sababisha damu yako itukomboe.
Let your blood set us free.
Sababisha damu yako ituweke huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we overcome curses by the blood of Jesus.
Tunashinda laana kwa damu ya Yesu.
We overcome sickness by the blood of Jesus.
Tunashinda magonjwa kwa damu ya Yesu.
We overcome poverty by the blood of Jesus.
Tunashinda umaskini kwa damu ya Yesu.
We overcome failure by the blood of Jesus.
Tunashinda kushindwa kwa damu ya Yesu.
Every form of bondage in our life, in our families, it is broken by the blood of Jesus.
Kila aina ya kifungo kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu inaharibiwa kwa damu ya Yesu.
Somebody call upon the blood of Jesus.
Ita damu ya Yesu sasa.
Somebody call upon the blood of Jesus in your family.
Ita damu ya Yesu sasa kwenye familia yako.
Call upon the blood of Jesus in your lineage.
Ita damu ya Yesu sasa kwa ndugu zako.
Call upon the blood of Jesus to deliver you, to deliver your siblings, to deliver your family, to heal you.
Ita damu ya Yesu sasa kukukomboa, kukomboa ndugu zako, kukomboa familia yako, kukuponya.
I call upon the blood of Jesus to this family, O Lord.
Ita damu ya Yesu sasa kwenye familia hii.
Let your blood speak better things.
Sababisha damu yako ikanena vitu vyema.
Let your blood heal.
Sababisha damu yako ikaponya.
Let your blood deliver.
Sababisha damu yako ikakomboe.
Let your blood restore.
Sababisha damu yako ikarejeshe.
Let your blood restore.
Sababisha damu yako ikarejeshe.
Let your blood restore.
Sababisha damu yako ikarejeshe.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, thank you.
Baba, asante.
To you be all the glory.
Sifa na utukufu ni za kwako
In Jesus' precious name.
katika jina la Yesu ya thamani.
Hallelujah.
Haleluya.
Father, we are ready to hear your word.
Baba, tupo tayari kusikia neno lako.
Change our world
Badilisha dunia yetu kwa neno lako
by your word. In Jesus' precious name.
katika jina la Yesu ya thamani.
Amen.
Amen.
You may be seated.
Unaweza kuketi.
I already prepared a message for this morning.
Nilikuwa nimekwisha andaa ujumbe tayari kwa ajili ya ibada hii ya asubuhi.
Then suddenly God came down
Mara Mungu akashuka chini
and changed the course.
na kubadilisha huo ujumbe.
Today we have the Holy Communion table.
Leo tuna meza ya Bwana.
There is something God wants to do
Kuna kitu maalum ambacho Mungu anakwenda kukifanya kwenye familia zetu.
to our families. I want to give you solutions to all our family problems.
Nataka nikupatie majawabu kwa matatizo yote yaliyopo kwenye familia zetu.
If you can receive this morning message,
Kama utapokea ujumbe wa leo asubuhi, kama utauelewa,
if you can understand it, it does not matter what is happening
haijalishi nini kinatokea kwenye familia yako, patakuwa na marejesho.
in your family, there shall be restoration. I say there shall be restoration.
Nasema patakuwa na marejesho.
Galatians chapter 3.
Wagalatia sura ya 3.
What is God's solution
Je, suluhisho la Mungu ni lipi
for family problems?
kwa matatizo ya kifamilia?
Galatians 3
Wagalatia sura ya 3
and verse 13.
mstari wa 13.
Christ has redeemed us from the curse of the law,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
being made a curse for us.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
For it is written,
Maana imeandikwa,
cursed is everyone that hangeth on a tree,
amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti,
that the blessing of Abraham
ili kwamba baraka ya Ibrahim
might come on the Gentiles
iwafikie mataifa
through Jesus Christ,
katika Kristo Yesu,
that we might receive
ili tupate kupokea
the promise of the Spirit
ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
through faith. Christ has redeemed us from the curses of the law.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Christ has redeemed us from family curses, because it is written, cursed is the one that hangeth on a tree, that the blessings of Abraham might come on us.
Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana za kifamilia, kwa kuwa imeandikwa, amelaaniwa mtu yule atindikwaye juu ya mti, ili baraka za Ibrahim ziweze kuja kwetu.
Whatever curse that is in your family, Jesus Christ has already redeemed you from that curse.
Laana yote ambayo ipo kwenye familia yako, Yesu Kristo amekwisha kukomboa dhidi ya hiyo laana.
Marital delay
Kuchelewa kuoa au kuolewa ni laana.
is a curse. Marital crisis
Matatizo katika ndoa ni laana.
is a curse. Barrenness is a curse.
Utasa ni laana.
Having children who are failures is a curse.
Kutokuwa na watoto, kuwa na watoto ambao wanashindwa ni laana.
Generational sickness is a curse.
Magonjwa ya vizazi na vizazi ni laana.
Poverty is a curse.
Umaskini ni laana.
Delay is a curse.
Kuchelewa ni laana.
Whatever problem that is in your family,
Tatizo lolote lile ambalo lipo kwenye familia yako,
Jesus Christ on the cross paid the price.
Yesu Kristo pale msalabani alilipa gharama.
I decree and I declare, whatever curse that is hanging in your family, in this service, Jesus Christ is going to terminate in the mighty name of Jesus.
Natangaza na kutamka laana yote ile ambayo ipo kwenye familia yenu katika ibada hii, Yesu Kristo anaenda kuiondoa katika jina la Yesu.
Listen to me.
Nisikilize,
Every family that is created by God was created for a blessing.
kila familia ambayo imeumbwa na Mungu imeumbwa kwa ajili ya baraka.
Genesis chapter 1
Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26,
and verse 26. Let us make man in our image, in our likeness, so that man may go and have dominion.
na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili akatawale.
Man was created like God.
Mwanadamu aliumbwa kama Mungu,
He was created to operate in the class of God.
aliumbwa kutembea katika daraja la Mungu.
Man was created with the nature of God.
Mwanadamu aliumbwa na asili ya Mungu.
The nature of God prohibits sickness.
Asili ya Mungu Inazuia magonjwa.
The nature of God prohibits failure.
Asili ya Mungu inazuia kushindwa.
The nature of God prohibits poverty.
Asili ya Mungu inazuia umaskini.
The nature of God prohibits confusion.
Asili ya Mungu inazuia kuchanganyikiwa.
We were created by God
Tumeumbwa kama Mungu
to operate in the class of God, to dominate sickness, to dominate poverty, to dominate barrenness.
kutembea katika daraja la Mungu, kutawala magonjwa, kutawala umaskini, kutawala utasa,
Whatever failure that Satan has to offer to humanity, it is prohibited by God.
kila aina ya kushindwa ambayo shetani ameitoa kwa wanadamu inazuiwa na Mungu.
The Bible says, behold, whatever that God made,
Biblia inasema, tazama, chochote alichokiumba Mungu ni kilikuwa chema sana.
it was very good. God created you and gave you good marriage.
Mungu amekuumba wewe na akakupa ndoa nzuri, akakupa afya nzuri, akakupa fedha nzuri, akakupa mahusiano mazuri.
He gave you good health. He gave you good money. He gave you good relationship. Whatever that is not good is not of God.
Chochote ambacho sio chema sio cha kimungu.
Sickness is not good.
Magonjwa sio mazuri, kupungukiwa sio kuzuri.
Lack is not good. In this service, whatever bad thing in your life,
Katika ibada hii, chochote kibaya kwenye maisha yako, kwenye familia yako, Mungu wangu ambao ndio Mungu wangu pekee ataondoa katika jina la Yesu.
in your family, my God, who is my own God, will terminate it in the name of Jesus. The Bible says that he created Adam and Eve
Biblia inasema kwamba akamuumba Adam na Eva na akawabariki,
and he blessed them. And he blessed them.
na akawabariki.
I want to let you know, curses came late.
Nataka nikufahamishe kwamba laana zilikuja baadaye.
The first thing that came
Kitu cha kwanza ambacho kilikuja kutoka kwa Mungu ni baraka.
is blessing. Many people are operating under a curse
Watu wengi wanatembea chini ya laana
because they carry a curse mentality.
kwa sababu wanabeba ufahamu wa laana.
When you see a curse upon your life,
Unavyoona laana kwenye maisha yako, ambie laana, umechelewa kuja.
tell that curse, you came late. Before you came, God had already blessed me.
Kabla ukuja, Mungu alikwisha nibariki.
Tell that curse, sit down.
Ambie laana, kaa chini, huwezi kunitesa sababu mimi nimebarikiwa na Mungu.
You cannot torment me because I am blessed of God. And God blessed them.
Na Mungu akawabariki.
And God said, be fruitful.
Na Mungu akasema, uwe na uzao, uwe na uzao.
Be fruitful. I'm telling any barren woman in this service now,
Namwambia kila mtu aliyepo katika ibada leo, uwe na uzao.
be fruitful. I say be fruitful.
Nasema uwe na uzao.
In this service, I see barren women carrying babies.
Katika ibada hii naona wanawake tasa wakibeba watoto wao.
I am here to impregnate you with the word of God.
Nipo hapa kukutia mimba kwa neno la Mungu.
Sarah was impregnated by the word of God.
Sara alipata mimba kupitia neno la Mungu.
Mary the Virgin was impregnated by the word of God.
Bikira Mariamu alishika mimba kwa uwezo wa neno la Mungu.
Receive your pregnancy in the name of Jesus.
Pokea mimba yako katika jina la Yesu.
That miracle job will receive in the name of Jesus.
Hiyo kazi ya miujiza unaitaka pokea katika jina la Yesu.
Your breakthrough is coming now.
Mipenyo yako inakuja sasa.
I see God delivering your family.
Naona Mungu akikomboa familia yako.
I see God delivering your children.
Naona Mungu akikomboa watoto wako.
I see God restoring your husband.
Naona Mungu akimrejesha mume wako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, you are blessed. Your family is blessed.
Umebarikiwa. Familia yako imebarikiwa.
Your children are blessed.
Watoto wako wamebarikiwa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. After God had blessed man,
Baada ya Mungu kumbariki mwanadamu, kuna kitu katokea.
something happened. Man was tricked by Satan.
Mwanadamu alijaribiwa na shetani.
And lo and behold, Adam and Eve, who were experiencing peace,
Na tazama, Adam na Eva ambao walikuwa katika amani, upendo, umoja, umoja.
love, unity, togetherness. Adam and Eve, who were operating under the glory of God.
Adam na Eva ambao walikuwa chini ya utukufu wa Mungu.
Adam and Eve, who were rich, suddenly they became poor.
Adam na Eva ambao walikuwa matajiri, mara wakawa maskini, mara wakawa uchi, mara wakaanza kupambana, mara
Suddenly they became naked. Suddenly they began to fight. Suddenly they went away out of God.
wakatoka mbali, wakaondoka, wakatoka katika uwepo wa Mungu.
Marital crisis came after the fall of man.
Matatizo katika ndoa ilikuja baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi.
Sin destroys the blessings of God.
Dhambi Huharibu baraka za Mungu.
One of the enemies of the blessings of God
Mmoja kati ya maadui wa baraka za Mungu ni dhambi.
is sin. When a family welcomes sin,
Familia inapokaribisha dhambi
it has welcomed the curses.
imekaribisha laana.
So the first marriage, the first union began to operate under the canopy of curses.
Kwa ndoa ya kwanza, muungamaniko wa kwanza ikaanza kutembea chini ya laana.
Adam and Eve were no longer at peace.
Adam na Eva walikuwa hawana amani tena.
Their relationship with God was no longer intact.
Mahusiano yao na Mungu hayakuwa imara tena.
Adam and Eve could not feed themselves.
Adam na Eva hawakuweza tena kujilisha.
They began to struggle.
Wakaanza kuhangaika.
Adam and Eve bringing children became painful.
Adam na Eva kuzaa watoto ikawa ni kwa uchungu.
Today we have a lot of Adam and Eve parents.
Leo tuna wazazi wengi wanaofanana na Adam na Eva.
They have given their children birth to their children painfully.
Wamezaa watoto wao kwa uchungu.
They are raising their children painfully.
Wanawakuza watoto wao kwa uchungu.
How did God solve the first marital problem?
Je, Mungu alitatuaje tatizo la kwanza la ndoa?
Should I show you?
Je, nikuonyeshe?
Should I show you?
Je, nikuonyeshe?
Genesis chapter 3,
Mwanzo sura ya 3
verse 20, 21.
mstari ule 21.
Genesis 3
Mwanzo sura ya 3
and 21.
mstari ule au aya 21.
The Bible says,
Biblia inasema,
and to Adam also and to his wife did the Lord God make coats of skins and clothe them.
Biblia inasema Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe Eva mavazi ya ngozi akawavika.
Adam and Eve who were naked.
Adam na Eva ambao walikuwa uchi.
Adam and Eve who were under struggles.
Adam na Eva ambao walikuwa kwenye mateso.
Adam and Eve who are under curses.
Adam na Eva ambao walikuwa chini ya laana.
God did something to cover them, to restore them to peace, to restore them to breakthrough, to restore them to union with God.
Mungu akafanya kitu fulani kwa ajili ya kuwafunika, kwa ajili ya kuwarejesha katika amani, kuwarejesha katika mipenyo, kuwarejesha katika mahusiano na Mungu.
Many think that Adam and Eve, after chapter 3, they were cursed.
Watu wengi wanafikiri kwamba Adam na Eva baada ya sura ya 3 walilaaniwa.
God revoked that curse.
Mungu aliifuta ile laana.
Before they went out of the Garden of Eden, God made sure that he had terminated that curse.
Kabla hajatoka kwenye bustani ya Eden, Mungu alihakikisha kwamba amefuta ile laana.
How?
Kwa namna gani?
Genesis chapter 3 and verse 21.
Wagalati
And God slaughtered a goat.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, na Mungu akamchinja kondoo
And blood was oozed.
na damu ilitoka kwa yule kondoo.
Inside the blood was the life.
Ndani ya damu palikuwa na uzima.
That was Jesus in prediction.
Huyo ndiye alikuwa ni Yesu katika unabii.
So there was restoration through the blood.
Kwa hiyo palikuwa na marejesho kupitia damu.
After the blood was shed, Adam and Eve were covered.
Baada ya damu kumwagika, Adam na Eva walifunikwa
Through the blood of Jesus Christ today, every marital problem, every marital failure shall be covered by God.
kupitia damu ya Yesu leo hii. Kila tatizo la kindoa, kila kushindwa katika ndoa itahifadhiwa na Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Your marriage had been operating under nakedness.
Ndoa yako imekuwa ikitembea katika uchi
Because of that nakedness, Satan has been attacking it.
kwa sababu shetani amekuwa akishambulia.
By the blood of Jesus, I decree restoration in your marriage.
Kwa damu ya Yesu leo natangaza marejesho kwenye ndoa yako.
God will cover your marriage.
Mungu atahifadhi ndoa yako.
There will be restoration of peace.
Patakuwa na marejesho ya amani.
There will be restoration of dignity.
Patakuwa na marejesho ya utu.
There will be restoration of love.
Patakuwa na marejesho ya upendo.
There will be restoration of joy.
Patakuwa na marejesho ya furaha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I speak as a prophet.
Natangaza kama nabii.
It does not matter the matter.
Haijalishi hilo tatizo.
Today, by the blood of Jesus, suddenly there is love.
Leo hii, kwa damu ya Yesu, mara patakuwa na upendo.
Suddenly there is peace.
Mara patakuwa na amani
By the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu.
After Adam and Eve were restored,
Baada ya Adam na Eva kurejeshwa,
devil went to the children,
shetani akaenda kwa watoto Kaini na Abeli.
Cain and Abel. He began to attack them.
Shetani akaanza kuwashambulia.
There was strife.
Palikuwa na mapigano.
There was misunderstanding.
Palikuwa na kutokuelewana.
There was hatred between these two siblings.
Palikuwa na chuki kati ya Kaini na Abeli.
They had no problem with their parents, but they had problem with themselves.
Hapakuwa na tatizo kwa wazazi wao, palikuwa na tatizo kwa watoto.
How many families today?
Je, ni familia ngapi leo hii?
No problem between parents, but siblings are not in harmony.
Hakuna tatizo kati ya wazazi, lakini ndugu, watoto hawako kwenye maelewano.
They hate each other.
Wanachukiana, wanapambana kila siku
They fight every day to the extent of wanting to kill each other.
kwa kiwango kama kuna mwingine anataka kumuua mwingine.
In every family, there is a Cain.
Kwenye kila familia kuna Kaini,
Somebody who is not happy when his brothers and sisters
mtu ambaye hana furaha ndugu zake, kaka zake na dada zake wanapokuwa wanafanikiwa kwenye maisha.
are making headway. If you are born two, one is Abel, one is Cain.
Kama umezaliwa wawili, mmoja ni Abeli, mwingine ni Kaini.
If you are born four, two are Cains, two are Abel.
Kama umezaliwa wanne, wawili ni Kaini, wawili ni Abeli.
If you are born 10,
Kama umezaliwa 10,
five are Cains, five are Abels.
watano ni Kaini, watano ni Abeli.
If you are born nine, four are Abels, four are Cains, one is Cain and Abel.
Kama umezaliwa 9, wanne ni Abeli, wanne ni Kaini, mmoja ni Kaini na Abeli.
He carries nature of Cain and Abel on his inside.
Ule mmoja anabeba asili ya Kaini na Abeli ndani yake.
Today he joins the company of Abels.
Leo anaungana na upande wa kina Abeli.
Tomorrow he joins the company of Cains.
Kesho anaungana na upande wa kina Kaini.
Look in your family, there is a member
Angalia kwenye familia yenu, kuna ndugu yenu mmoja ambaye anacheza huku na huku, anacheza huku na huku, ni Kaini na Abeli.
who has two parts. He plays double role. So there was a challenge between Cain and Abel.
Kwa hiyo palikuwa na tatizo kati ya Kaini na Abeli.
Cain killed Abel.
Kaini akamuua Abeli.
How did God solve that problem?
Je, Mungu alitatuaje hilo tatizo?
How did God solve that problem?
Je, Mungu alitatuaje hilo tatizo?
Genesis chapter 4 verse 8.
Mwanzo sura ya 8, sura ya 4 mstari wa 8.
And Cain talked with Abel his brother,
Kaini akamwambia Habili ndugu yake.
and it came to pass,
Ikawa walipokuwa uwandani,
Cain rose up against Abel his brother
Kaini akamwinukia Habili ndugu yake na akamuua.
and slew him. Verse 10.
Mstari wa 10.
And he said, what have you done to your brother?
Akasema, umefanya nini kwa kaka yako?
The voice of your brother's blood
Sauti ya damu ya ndugu yako
cries unto me from the ground.
inanililia kutoka katika ardhi.
Now, after Cain killed Abel,
Baada ya Kaini kumuua Abeli,
there was a blood crying
palikuwa na damu ilikuwa inalia dhidi ya Kaini.
against Cain. A lot of members of the family,
Ndugu wengi kwenye familia,
the heart of their siblings
mioyo ya ndugu zao inavuja damu, inavuja damu.
are bleeding, are bleeding. They are in pain because of jealousy, because of anger.
Wako kwenye maumivu kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya hasira.
Some siblings are asking themselves, what have I done to my brothers?
Kuna ndugu anajiuliza, nimemfanyia nini kaka zangu?
What have I done to my sisters?
Nimewafanyia nini dada zangu?
For them to gang against me that way.
Kwa nini wanakusanyika dhidi yangu kiasi hicho?
How did God solve that problem?
Je, Mungu alitatua hilo tatizo?
Hebrews chapter 12,
Waibrania sura ya 12 mstari wa 24.
verse 24. And the blood of sprinkling, the blood of Jesus Christ, that speaks better things
Na damu ya kunyunyiza, damu ya Yesu Kristo inayozungumza mambo mema zaidi ya damu ya Abili.
than the blood of Abel. The blood of Abel was speaking revenge, but the blood of Jesus Christ is speaking restoration.
Damu ya Abili ilikuwa inazungumza kisasi, lakini damu ya Yesu Kristo inazungumza marejesho.
Whatever revenge in your family,
Kila kisasi kwenye familia yenu leo hii, kwa damu ya Yesu patakuwa na marejesho.
today, by the blood of Jesus Christ, there shall be restoration. No more hatred, no more jealousy, no more revenge.
Hakuna chuki tena, hakuna wivu tena, hakuna tena visasi.
In your family, after you partake the blood of Jesus, there shall be restoration.
Familia yako baada ya kushiriki damu ya Yesu patakuwa na marejesho.
Brother and sister, there shall be restored.
Kaka na dada, patakuwa na marejesho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You guys don't know what I'm talking about.
Hamjui ninachozungumzia.
This young sister who testified today,
Huyu binti ambaye ameshuhudia leo hii hapa madhabahu, alikuwa na hofu kwenda nyumbani.
she was afraid of going home. She was not sure whether the father will receive her.
Alikuwa na uhakika kama baba atampokea.
The father has been speaking some things.
Baba yake amekuwa akizungumza vitu fulani,
To her, it appeared like curses.
kwake ni kama laana.
Father was not happy with her.
Baba yake alikuwa na furaha naye.
Father wanted her to go back home.
Baba yake alitaka arejee nyumbani.
Father had already prepared a marital partner.
Baba alikuwa ameshaandaa mume.
They just wanted to come and we give you.
Walikuwa wanataka aje ili aweze kuolewa, ili baba aweze kupata fedha kupitia mahari, apate mahari.
So that father will get money. Will get dowry. Now the young lady was refusing.
Sasa binti alikuwa anakataa.
So father and mother were not happy against with her.
Kwa hiyo baba na mama walikuwa hawana furaha naye.
But this month, I told her, go back home.
Lakini mwezi huu nikamwambia nenda nyumbani, watakupokea, watakusherehekea na baba yako atakubariki.
They will receive you. They will celebrate you. And your father will bless you. I am sending you to your father.
Na kutuma kwa baba yako, nenda, atakuachilia.
Go. He will release you. The same very day he appears home.
Siku hiyo hiyo alitokea nyumbani, wakapokelewa na akabarikiwa.
Well received, well blessed. I decree and I declare, whatever separation in your family, after partaking of the blood, there shall be restoration.
Natangaza na kutamka utengano wote kwenye familia yenu baada ya kushika damu ya Yesu patakuwa na marejesho kwenye familia yenu, patakuwa na marejesho katika jina la Yesu.
In your family, there shall be restoration. In the name of Jesus. Every family carries a special blessing.
Kila familia inabeba baraka maalumu.
Every family has a special blessing.
Kila familia ina baraka maalumu.
But the enemy is not happy.
Lakini shetani hana furaha.
The enemy has intruded to every family that you know.
Shetani ameingia kwenye kila familia unaifahamu.
God blessed the first family of Abraham.
Mungu alibariki familia ya kwanza ya Abraham.
He again blessed the family of Abraham.
Vile vile akaibariki familia, alibariki familia ya Adam, akaibariki familia ya Abraham.
He began with Adam, then he came to Abraham.
Alianza na Adamu, akaja kwa Abraham.
He told Abraham, get out of your father's house.
Akamwambia Abraham, ondoka katika nyumba ya baba yako.
I want to bless you.
Nataka nikubariki.
I will bless your children and children after your children.
Nitabariki watoto wako na watoto wa watoto wako.
He told him, your family will go to Egypt.
Akamwambia familia yako itakwenda Misri, watakaa miaka 400, ndipo nitamtuma mtu fulani kuja na kuikomboa familia yako.
They will stay 400 years. Then I will send somebody to come and take them out. They went to Egypt.
Wakaenda Misri.
There was a Pharaoh in Egypt.
Palikuwa na Farao kule Misri.
He began to afflict them.
Akaanza kuwatesa.
He began to torture them.
Akaanza kuwatesa.
He began to afflict them.
Akaanza kuwatesa.
They began to cry. They began to cry.
Wakaanza kulia. Wakaanza kulia.
There was no release.
Hapakuwa na kuachiliwa.
400 years came.
Miaka 400 katimia.
No release.
Hakuna kuachiliwa.
410.
Miaka 410 Hakuna kuachiliwa.
No release. 120.
Miaka 420 Hakuna kuachiliwa.
No release. God sent his servant Moses.
Mungu akamtuma mtumishi wake Musa.
No release.
Hapakuwa na kuachiliwa.
400 years and that.
Miaka 430 hakuna kuachiliwa.
No release. Then came chapter 12.
Ikaja sura ya 12.
God said it is enough.
Kutoka sura ya 12 Mungu akasema imetosha.
Enough is enough.
Imetosha.
My children must be free.
Watoto wangu lazima wawe huru.
Do you know what God did?
Unajua Mungu alifanya nini?
He told them, take a lamb.
Akamwambia chukua mwana kondoo, mchinje huyo kondoo, chukua damu, inyunyize, chukua nyama na mle.
Slaughter a lamb. Take blood. Sprinkle the lintels. Take the flesh and eat. Because tonight I'm going to pass over.
Kwa sababu siku ya leo nitapita juu.
Pass over.
Nitapita juu Juu ya nyumba zenu.
Over your houses. I'm going to enter into the houses of your enemies.
Nitaenda kuingia kwenye nyumba za maadui zenu.
The ones that are afflicting you.
Wale ambao wanawatesa.
I will kill the firstborn
Nitawaua wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu.
of man. I will kill the firstborn of animal.
Nitaua mzaliwa wa kwanza ya wanyama.
And I will destroy their gods.
Na nitaharibu kazi zao.
That night, by the blood of the lamb, and by the flesh of the lamb, they were released.
Usiku huo, kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, na kwa nyama ya mwana kondoo, Waliachiliwa.
I don't know who is the enemy of your family.
Sijui ni nani ni adui ya familia yenu.
Every family has a witch.
Kila familia ina mchawi.
Today, after this service, there is somebody who is going to die.
Leo hii, baada ya ibada hii, kuna mtu ambaye ataenda kufa.
Somebody who has been bewitching your family.
Yule mtu ambaye amekuwa akiiloga familia yenu.
I don't care who he is.
Sijalishi yeye ni nani.
Every pharaoh of your family, the one that has vowed, members of your family will never marry.
Kila farao familia yenu, yule ambaye ameapa kwamba ndugu zenu hawataolewa.
The one that has vowed, members of your family will not make headway.
Yule ambaye ameapa, ndugu zenu hawatafanikiwa.
The one that has vowed, nobody in your family will be successful.
Yule ambaye ameapa, hakuna mtu kwenye familia yenu atafanikiwa.
After today, that witch, that wizard shall fall down to the ground and die.
Baada ya ibada ya leo, huyo mchawi, huyo mlozi ataanguka Chini na kufa.
There shall be a release tonight.
Patakwenda kuachiliwa usiku wa leo.
I say tonight there shall be a release.
Nasema usiku wa leo patakwenda kuachiliwa.
You are coming out of Egypt.
Unatoka Misri.
Your business is coming out of Egypt.
Biashara yako inatoka Misri.
Your husband is coming out of Egypt.
Mume wako anatoka Misri.
Your children are coming out of your Egypt.
Watoto wako wanatoka Misri.
In the name of Jesus, I stand as Moses to decree to your family today, you are coming out.
Katika jina la Yesu. Nasimama kama nabii kutangaza kwa familia yako leo hii unatoka.
Every sickness in your body, every sickness in your family, it comes to an end today.
Kila ugonjwa kwenye mwili wako, kila ugonjwa kwenye familia yenu unafikia mwisho leo.
That barrenness in your family, that high blood pressure in your family, that diabetes in your family, it is coming under a curse.
Huo utasa kwenye familia yenu, hiyo pressure kwenye familia yenu, hiyo kisukari kwenye familia yenu inaanguka leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I release your mother.
Naachilia mama yako, namwachilia baba yako, natangaza uhuru wako katika jina la Yesu.
I release your father. I decree you are free. In the name of Jesus. I say I decree your freedom.
Natangaza uhuru wako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Diabetes be gone.
Uwe kisukari kinaondoka, hiyo vidonda vya tumbo vinaondoka kuanzia leo.
Barrenness be gone. From today, no premature death.
Hiyo kufa kabla ya wakati imeharibiwa.
In the name of Jesus, no member of your family shall die young.
Hakuna ndugu yako atakufa akiwa mdogo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The blood of Jesus is the solution to all man's problems.
Kwa damu ya Yesu ndio suluhisho matatizo yote ya mwanadamu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I said the blood of Jesus is the solution to all man's problem.
Nasema damu ya Yesu ndio suluhisho la matatizo yote ya mwanadamu.
Whatever oppression today is going to go out.
Kila mateso leo hii yanatoka.
Listen to me.
Nisikilize.
If the blood of the lamb,
Kama damu ya mwana kondoo,
the blood of animals could deliver people, what about the blood of Jesus?
damu za wanyama inaweza kukomboa watu, je, vipi kuhusu damu ya Yesu?
All these were shadows pointing to Jesus. All these were shadows pointing to Jesus,
Zote hizi zilikuwa ni vivuli kuja kwa Yesu,
the true lamb.
mwana kondoo.
John 1:29.
Yohana sura ya 9.
John 1:29.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 29.
Behold, the Lamb of God, which has taken away the sin of the world.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, tazama mwanakondoo anakuja, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Jesus took away the sins of your family.
Yesu alichukua dhambi za familia yenu.
Jesus took away the iniquities of your family.
Yesu alitwaa uovu wa familia yenu.
Jesus took away the transgression of your family.
Yesu alitwaa maovu ya familia yenu.
I stand as a man of God.
Nasimama kama mtumishi wa Mungu.
Season the man of God that has been authorized by God.
Mtumishi wa Mungu katika majira haya ambaye amepewa mamlaka na Mungu.
He says, whatsoever sins you remit, they are remitted.
Anasema dhambi zote mtakazozifuta zitafutwa.
Whatsoever sins you forgive, they are forgiven.
Dhambi zote mtakazozisamehe zitasamehewa.
I decree whatever iniquity.
Natangaza kila uovu.
I decree whatever sin that is eating the member of your family.
Natangaza kila aina ya dhambi ambayo inakula ndugu zako.
Today, it is forgiven.
Leo hii imesamehewa.
It is forgiven. It is forgiven.
Imesamehewa.
It is forgiven.
Imesamehewa. Imesamehewa.
Whatever you have done before that is harassing you, it is forgiven in the name of Jesus.
Chochote ulichokifanya kabla ambayo inakutesa wewe imesamehewa katika jina la Yesu.
There are some people who are struggling today to carry baby because they aborted many babies.
Kuna watu ambao wanahangaika leo hii kuhangaika kupata mimba, kushika mimba, kwa sababu walitoa mimba nyingi.
There are families that are suffering today
Kuna familia ambazo zinateseka leo
because the mama
sababu mama
did something wrong to other people's children.
alifanya kitu fulani kibaya kwa watoto wa watoto wengine.
The Bible says, do not be deceived.
Biblia inasema, anasema msidanganyike,
Whatever a man soweth,
chochote apandacho mtu atavuna.
he shall reap. By the mercies of God today, I decree whatever negative seed
Kwa rehema za Mungu leo hii natangaza kila aina ya mbegu ulioipanda, wazazi wako walipanda, baba zako walipanda,
you sowed, your parents sowed, your forefathers sowed, that seed dies today.
inakufa leo hii
In the name of Jesus, I release the blood of Jesus to cleanse your sins.
katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu kusafisha dhambi zako.
I release the blood of Jesus to cleanse the iniquities of your family.
Naachilia damu ya Yesu kusafisha uovu wa familia yenu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The Bible says Jesus Christ is our Passover.
Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ndio Pasaka yetu.
1 Corinthians 5:7.
Wakorinto wa kwanza sura ya
Jesus Christ, our Passover, He sacrificed for us.
Yesu Kristo Pasaka yetu aliyotolewa dhabihu kwa ajili yetu.
He is sacrificed for us.
Ametolewa dhabihu kwa ajili yetu.
Now, there are four things that God is going to do in this service
Sasa kuna vitu vinne ambavyo Mungu anakwenda kuifanya katika ibada ya leo
because of the Holy Communion table.
kupitia meza ya Bwana.
Listen to me.
Msikilize.
This is not a normal Holy Communion table.
Hii sio meza ya kawaida ya Bwana.
I never planned to preach this message.
Sikuwahi kufikiria kuleta ujumbe.
I had another message of thanksgiving.
Nilikuwa na ujumbe mwingine kabisa wa shukrani.
Different message.
Ujumbe wa tofauti kabisa.
But then God told me, this is the last Sunday.
Lakini Mungu akaniambia, hii ni Jumapili ya mwisho.
He wants to release people.
Anataka kuachilia watu.
He wants to set people free.
Anataka kuweka watu huru.
He says his children have been suffering for long.
Anasema wanao wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu.
I said today, whatever family sickness, disease, or iniquity in this service,
Anasema leo hii kila aina ya maovu, madhaifu, magonjwa, maradhi, laana za familia
they shall be destroyed.
Leo hii itaharibiwa katika jina la Yesu.
This is not a normal whole communion table.
Hii sio meza ya kawaida ya Bwana.
Number one,
Kitu cha kwanza ambacho Mungu anakwenda kufanya.
what is God going to do today?
Je, Mungu anakwenda kufanya nini leo hii?
All family sickness,
Magonjwa yote ya familia
they are going to be healed.
leo yataponywa.
Isaiah 55, 53,
Isaya sura ya 53
verse 5.
mstari wa 5.
With his stripes, we were healed.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
With his stripes, when they striped Jesus, blood came out.
Na kwa kupigwa kwake, walipompiga Yesu, damu ilikuwa inatoka.
His flesh was torn apart.
Nyama yake ilikatwakatwa, mwili wake ulikatwakatwa.
That process brought healing to us.
Huo mchakato ulileta uponyaji kwetu.
You were healed even before you came to this world.
Ulishaponywa hata kabla ya kuja kwenye hii dunia.
You were healed even before you became sick.
Ulishaponywa hata kabla hujaugua.
He himself took
Yeye mwenyewe aliutwaa
our infirmities.
udhaifu wetu.
Took is the past tense.
Aliutwaa maana yake ni wakati uliopita.
He is not taking now.
Hachukui sasa, alishatwaa.
He took then. If he took, why are you having it?
Kama alishatwaa, kwa nini unayo magonjwa?
If he took pain, why are you having pain?
Kama alichukua maumivu, kwa nini una maumivu sasa?
If he took barrenness, why are you having it?
Kama alichukua utasa, kwa nini unao utasa sasa?
What you have is fake.
Ulicho nacho ni feki.
What you have is what?
Ulicho nacho ni nini?
Is fake.
Ni feki.
The true thing is, you have divine health.
Ukweli ni kwamba unayo afya ya kimungu.
So today, every form of sickness in this service shall be destroyed.
Kwa hiyo leo hii kila aina ya ugonjwa kwenye ibada hii itaharibiwa.
Cancer shall be destroyed.
Kansa itaharibiwa.
Hypertension shall be destroyed.
Shinikizo la damu itaharibiwa.
Pain shall be destroyed.
Maumivu yataharibiwa.
As you partake the Holy Communion table, there shall be healing.
Unaposhiriki meza ya Bwana, patakuwa na uponyaji.
There shall be healing.
Patakuwa na uponyaji.
There shall be healing.
Patakuwa na uponyaji.
Even now as I'm praying, you are healed in Jesus' name.
Hata sasa ninapoomba, umeponywa katika jina la Yesu.
I say you are healed in Jesus' name.
Umeponywa katika jina la Yesu.
That pain is going.
Wa maumivu yameondoka.
That pain in your stomach is going.
Hayo maumivu kwenye tumbo lako yameondoka.
That pain in your womb is going.
Hayo maumivu kwenye tumbo lako yameondoka.
Be healed in Jesus' name.
Uponywe sasa katika jina la Yesu.
So number one benefit of the Holy Communion table
Kwa hiyo faida ya kwanza ya meza ya Bwana ni uponyaji.
is healing. Number two,
Ya pili,
Galatians chapter 3,
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13.
verse 13. Christ has redeemed us from the curses of the law,
Kristo ametukomboa na laana ya torati,
being made a curse for us.
ambaye alifanyika laana kwa ajili yetu.
Through the Holy Communion table, curses are broken.
Kupitia meza ya Bwana laana zinaharibiwa.
Marital delay is a curse.
Kuchelewa kuoa au kuolewa ni laana.
Joblessness is a curse.
Kukosa kazi ni laana.
Working hard and having nothing to show is a curse.
Kufanya kazi kwa bidii sana na kutokuwa na matokeo ni laana.
Failure is a curse.
Kushindwa ni laana.
Stagnation is a curse.
Kudumaa ni laana.
Backwardness is a curse.
Kurudi nyuma ni laana.
Going right cycles is a curse.
Mzunguko wa kutokwenda mbele ni laana.
Whatever curse that you carry today, by the blood of Jesus, that curse is broken.
Laana yote unaibeba leo hii kwa damu ya Yesu, hiyo laana imeharibiwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody has repeated the problem.
Kuna mtu ana matatizo yanayojirudia, hilo tatizo lako hautajirudia tena.
Your problem will never repeat again. The last time you saw was the last time ever.
Mara ya mwisho uliyoiona ndio mara ya mwisho daima katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody has a tumor
Kuna mtu ana uvimbe kwenye tumbo lake leo hii, huo uvimbe unaondoka.
in her womb. Today, that tumor disappears. I say disappears.
Nasema unayeyuka, nasema unayeyuka katika jina la Yesu.
I say it disappears. In the name of Jesus. Number 4. Number 3.
Ya nne, ya tatu, Waefeso sura ya pili
Ephesians 2, 13, 14.
13, 14.
But now in Christ Jesus, ye who sometimes were far off and are made nigh by the blood of Christ. For he is our peace, who has made both one and has broken down the middle wall of partition between us.
Waefeso sura ya pili mstari wa 13 na 14. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Peace and unity are restored.
Amani na umoja vinarejeshwa.
There was no peace before in your marriage.
Hapakuwa na amani kwenye ndoa yako.
No peace before between you and your children.
Hapakuwa na amani kati ya wewe na watoto wako.
No unity.
Hakuna umoja.
There was a wall of separation.
Palikuwa na ukuta wa kuwatenga.
There was a wall of partition between husband and children, husband and wife, parents and children, between siblings.
Palikuwa na ukuta wa kuwatenga kati ya mume na mke na mume, watoto na wazazi, kati ya ndugu.
Whatever demonic wall that is partitioning you today, it is broken in the name of Jesus.
Kila ukuta wa kishetani ambao ulikuwa unawatenga leo unaharibiwa katika jina la Yesu.
Yesterday, I opened the Marital and Family Restoration Academy.
Jana nimefungua chuo cha marejesho katika familia na ndoa.
I had 2 members yesterday.
Nilikuwa na watu wawili tayari wajisajili.
I was teaching them.
Nilikuwa nawafundisha.
The academy began with 2 members.
Chuo kilianza na watu wawili, na wafunzi wawili.
This young lady was problematic to her parents.
Huyu binti alikuwa na matatizo sana kwa wazazi wake.
She was making her mother cry, making her father cry.
Alikuwa anamfanya mama yake alie. Alikuwa anamfanya baba yake alie.
She had nothing to show.
Hakuwa na chochote cha kuonyesha.
But today, there is peace between her and her parents.
Lakini leo hii pana amani kati ya yeye na wazazi wake.
Today, there is restoration in her life.
Leo hii kuna marejesho kwenye maisha yake.
She was a manizer before.
Alikuwa ni mzinzi.
But now, she came with a young man, my medical students.
Lakini sasa alikuja na kijana mdogo, mwanafunzi wangu wa chuo.
Now I'm mentoring them.
Sasa nawajenga.
Peace has come to her family.
Amani imekuja.
Peace has come to her life.
Amani imekuja kwenye maisha yake.
After today, people will hear restoration in your family.
Baada ya leo hii watu watasikia marejesho kwenye familia yako.
Somebody who is receiving restoration, say amen.
Kama unapokea marejesho sema amen.
Say, let there be restoration.
Sema sababisha marejesho.
Let there be peace.
Sababisha pawe na amani.
Let there be unity.
Sababisha pawe na umoja.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
It is done.
Imetendeka.
I say it is done.
Nasema imetendeka.
Number 4.
Ya nne,
Psalms 112,
Zaburi ya 112.
1 to 3. Blessed is the man that feareth the Lord, that delighteth greatly in his commandment. His seed shall be mighty upon the earth. The generation of the upright shall be blessed. Wealth and riches shall be in his house, and his righteousness endureth forever.
Wa Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele.
The Holy Communion table confers generational blessings.
Meza ya Bwana huachilia baraka za vizazi.
Generational blessings.
Huachilia baraka za vizazi.
You cannot be a partaker of the Holy Communion table as parents daily, regularly, and not your family
Huwezi kuwa mshiriki wa meza ya Bwana kama mzazi kila siku mara kwa mara, na familia yako
to be blessed.
isibarikiwe.
You cannot be partaking of the communion table together
Huwezi kushiriki meza ya Bwana pamoja mara kwa mara nyumbani kama familia na msibarikiwe.
on regular basis at home as a family and not be blessed. Please, the Holy Communion table is not only to be partaken in the church.
Tafadhali, meza ya Bwana haipaswi tu kutumika kanisani.
Make it to be a regular happening
Sababisha kuwa ni tendo la mara kwa mara kwenye familia yako.
in your family unit. When you see there is no peace in family, summon a meeting.
Unapoona hakuna amani kwenye familia, itisha kikao, omba, shikilisha neno, shiriki meza ya Bwana.
Pray. Share the word. Take Holy Communion table. There shall be restoration.
Patakuwa na marejesho.
I said there shall be restoration.
Nasema patakuwa na marejesho.
I believe God is going to help me teach you the mystery of the Holy Communion table the whole month.
Naamini Mungu anakwenda kunisaidia kuwafundisheni siri ya meza ya Bwana mwezi mzima.
I was here. I announced that next month I'm going to teach you a certain topic.
Nilikuwa hapa. Nitaanza mwezi ujao. Nenda kufundisha mada fulani.
I have changed it.
Nimeshabadilisha.
Another topic is coming.
Mada nyingine imekuja.
I have changed.
Nimebadilisha.
I changed like a chameleon.
Nabadilika kama kinyonga.
John chapter 3.
Ayubu sura ya 3.
John chapter 3,
Yohana sura ya 3
verse 8.
mstari wa 8.
I am like a wind.
Yohana sura ya 3 mstari wa 8.
Therefore we discover. Therefore we discover,
Ndipo wagundua
as I conclude, from Adam and Eve's shame,
ninapomaliza, kuanzia kwa Adam na Eva,
from Adam and Eve's shame. Pastor, have you taken tea this morning? Just interpret. I am then talking.
kutoka kwa Adam na Eva,
From Adam and Eve's shame. Kutoka kwenye aibu ya Adam na Eva na ule ugomvi wa Kain na Abel na yale mateso ya wana wa Israeli na hata mateso ya sasa, tunagundua damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo ndiyo suluhu. The blood of Jesus Christ and the body of Jesus Christ is the answer to all our problems.
damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu ndiyo majawabu ya matatizo yetu yote.
Father, as I partake the Holy Communion table today, whatever shame, whatever sickness, whatever disease, whatever calamity in my life, in my marriage, in my family, in my generation, today,
Baba, ninaposhiriki meza ya Bwana leo, aibu yote, magonjwa yote, maradhi yote, udhaifu wote, majanga yote, kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye mahusiano yangu, leo hii
let it be over.
ifikie mwisho.
Father, enough is enough.
Baba, imetosha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Jump on your feet.
Inuka kwa miguu yako.
Jump on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Say, my Father, my Father, concerning every sin,
Sema, baba yangu, baba yangu, kuhusiana na kila aina ya dhambi, kila uovu, kila madhaifu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu.
every iniquity, every transgression, have mercy. Have mercy. Have mercy. Lift your voice and pray.
Inua sauti yako uombe.
My Father, my Father, concerning any iniquity,
Baba yangu, baba yangu, kulingana na kila uovu, kila dhambi na madhaifu ambayo nimeyatenda, familia yangu imetenda, ambayo imefungua mlango kwa ajili ya majanga, kwa ajili ya laana, ni rehemu Baba, ni rehemu Baba.
concerning any sin and transgression that I have committed, my family has committed, that has opened a door for calamities, for curses, have mercy. Have mercy. Lift your voice and pray.
Inua sauti yako uombe.
Pray for mercies.
Omba rehema za Bwana.
Cry for forgiveness.
Omba kwa ajili ya kusamehewa.
Pray for mercies.
Omba rehema za Bwana.
Cry for forgiveness.
Omba kwa ajili ya toba.
Say, my Father, my Father, by the blood of Jesus, I decree my sins are forgiven.
Sema, baba yangu, baba yangu, kwa damu ya Yesu natangaza dhambi zangu zimesamehewa.
I take cover under the precious blood of Jesus.
Nachukua kifuniko cha damu ya Yesu.
I take cover
Omba damu ya Yesu.
Begin to plead the Jesus over your family.
Damu ya Yesu juu ya familia yenu.
Blood of Jesus over your siblings.
Damu ya Yesu kwa ndugu zako.
Blood of Jesus over your health.
Damu ya Yesu kwa damu yako.
We call upon the blood of Jesus.
Ita damu ya Yesu sasa.
We call upon the blood of Jesus.
Tunajihifadhi kwa damu ya Yesu.
Let there be restoration through the blood.
Sababisha marejesho kupitia damu ya Yesu.
Let there be healing through the blood.
Sababisha uponyaji kupitia damu ya Yesu.
Let there be restoration through the blood.
Sababisha marejesho kupitia damu ya Yesu.
Let there be deliverance through the blood.
Sababisha kukombolewa kupitia damu ya Yesu.
By the blood of Jesus, I overcome failure.
Kwa damu ya Yesu nashinda kushindwa.
By the blood of Jesus, I overcome sickness.
Kwa damu ya Yesu nashinda magonjwa.
Lift your voice and pray.
Inua sauti yako ombe.
Lift your voice and pray.
Inua sauti yako ombe.
Is someone praying?
Je, unaomba?
Don't close your mouth.
Usifunge kinywa chako.
A closed mouth is a closed destiny.
Kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofungwa.
Open your mouth and pray.
Oh, inua sauti yako ombe.
Open your mouth and pray.
Fungua sauti yako ombe.
Cry unto the Lord.
Mlilie Bwana.
Cry unto the Lord.
Mlilie Bwana.
By the blood of Jesus, I receive my healing.
Kwa damu ya Yesu napokea uponyaji wangu.
By the blood of Jesus, I receive my deliverance.
Kwa damu ya Yesu napokea kufunguliwa kwangu.
By the blood of Jesus, I decree restoration.
Kwa damu ya Yesu natangaza marejesho.
I decree favor.
Natangaza kibali.
I decree deliverance.
Natangaza kukombolewa.
Members of my family are healed by the blood.
Ndugu zangu wameponywa kwa damu.
I overcome sickness in my family by the blood of Jesus.
Nashinda magonjwa kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu.
I overcome curses by the blood of Jesus.
Nashinda laana kwa damu ya Yesu.
The blood of Jesus has set me free.
Damu ya Yesu inaniweka huru.
The blood of Jesus, I set my family free by the blood of Jesus.
Damu ya Yesu inaniweka familia yangu huru kwa damu ya Yesu.
There is healing.
Kuna uponyaji, kuna kibali, kuna marejesho katika jina la Yesu.
There is favor. There is restoration in the name of Jesus. Father, thank you.
Baba, asante.
To you be all the glory.
Sifa na utukufu za kwako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. There are 7 people in this service who need to receive Jesus as Lord and Savior.
Kuna watu saba kwenye ibada hii ambao wanahitaji kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
This thing will never work
Meza ya Bwana haitafanya kazi kabla hujampokea Yesu Kristo.
except receive Jesus. We want to partake the table so that God will bring vengeance to our enemies.
Tunahitaji kushiriki meza ya Bwana ili Mungu aachilie visasi kwa maadui zetu.
Wherever you are, you are not born again.
Mahali ulipo hujazaliwa mara ya pili, unahitaji kuokoka.
You want to be born again. You want to say yes to Jesus.
Unataka kusema ndio kwa Yesu?
Run to the altar.
Sogea hapo madhabahuni.
Come to the altar.
Njoo madhabahuni.
7 people, you are here today.
Kuna watu saba hapa.
You need to receive Jesus.
Unahitaji kumpokea Yesu.
Wherever you are, lift up your hand.
Mahali popote ulipo, inua mkono wako juu.
You want to receive Jesus?
Unahitaji kumpokea Yesu Kristo.
I will pray with you wherever you are.
Nitakuombea mahali popote ulipo.
Don't be shy.
Usione aibu.
Wherever you are, lift up your hand.
Mahali popote ulipo, inua mkono wako juu.
I want to pray with you.
Nataka nikuombee.
7 people are not born again.
Kuna watu saba wanahitaji kuzaliwa mara ya pili.
Don't allow Satan to stop you.
Usimruhusu shetani akuzuie.
Because if Satan stops you,
Kwa sababu kama shetani atakuzuia, familia yenu imezuiliwa.
your family has been stopped. There are people here, you need Jesus.
Kuna watu hapa unamhitaji Yesu.
Come forward now.
Sogea mbele sasa.
You need Jesus. Come forward.
Unamhitaji Yesu, sogea mbele.
You need to be born again.
Unahitaji kuzaliwa mara ya pili.
You are not born again.
Hujazaliwa mara ya pili.
Come forward.
Sogea mbele katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I'm waiting for you.
Na kusubiri sasa.
I will count 7.
Nitahesabu saba.
Then I will close.
Baada ya hapo nitafunga.
7 people.
Kuna watu saba.
Don't allow Satan
Usimruhusu shetani kukudanganya.
to deceive you. You need Jesus.
Unamhitaji Yesu.
Run to the altar.
Sogea madhabahuni.
1.
Moja.
I count up to 7.
Na wahesabia sasa.
He said he came unto his own,
Anasema alikuja kwa walio wake, na walio wake walimkataa.
and his own rejected him. God wants to save you.
Mungu anataka kuokoe.
2.
Mbili.
You are here. You are not born again.
Upo hapa. Hujazaliwa mara ya pili.
6 are remaining. Rush to the altar.
Sogea madhabahuni.
3.
Tatu.
4.
Nne.
I'm about to finish.
Naelekea kumaliza.
5.
Tano.
We are waiting for you.
Tunakusubiria wewe.
Run.
Sogea mbele, kimbia.
Run.
Kimbia mbele haraka haraka.
5 are remaining. You are there.
Upo hapo, watu watano wamebaki.
6.
Sita.
1 is remaining.
Moja.
Please come.
Sogea mbele sasa.
God is speaking to you.
Mungu anazungumza na wewe.
I command that devil that is making to fear to come out.
Naamuru shetani ambaye anakuzuia, anakusababisha uwe na katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Come.
Sogea mbele.
7 seconds. I will close.
Baada ya sekunde 7 nitafunga.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
7.
7.
Put your hand on your chest.
Weka mkono wako kifuani.
Say, Say, Dear Lord Jesus, I come unto you.
Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi,
I am a sinner. Forgive my sins.
nisamehe dhambi zangu, safisha dhambi zangu kwa damu yako ya thamani.
Wash my sins away by your precious blood. Today, I have discovered family curses are overdue.
Leo hii nimegundua laana za familia zimefikia mwisho.
It is time for them to go.
Ni wakati wa hizo laana kuondoka.
I have discovered God is my Father.
Nimegundua Mungu ni baba yangu, mimi kwenye familia ya Mungu, kwa hiyo nimebarikiwa.
I belong to God's family. Therefore, I'm blessed. Make me to be a stream of blessing
Sababisha niweze kuwa mto wa baraka kwenye familia yangu katika jina la Yesu.
to my family in the name of Jesus. Dear Lord Jesus, I receive you as Lord and Savior in Jesus' name.
Bwana Yesu, nakupokea wewe kama Bwana na Mwokozi katika jina la Yesu.
Dear Heavenly Father, let there be restoration.
Baba yangu wa mbinguni, sababisha marejesho,
Let there be restoration.
sababisha marejesho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Satan, lose your grip.
Shetani, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, nashinda nguvu zako, nashinda nguvu zako.
Lose your power. I overcome your power. I overcome your grip. Go.
Toka, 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 achilia nguvu zako, achilia baraka.
Get out. Go. Get out. Lose your grip. I release blessings. Whatever power contrary to your life, you are free now.
Kila nguvu kinyume na maisha yako, uko huru sasa, uko huru sasa.
You are free now. I go now.
Toka, mwachilie aondoke, mwachilie awe huru, mwachilie awe huru, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako katika jina la Yesu.
Let her go. Let her go. Let her go. Lose your power. Lose your grip. In the name of Jesus. This is the temple of the Holy Spirit.
Hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mapepo.
It's not the temple of demons. You demon, go.
Wewe pepo, toka, toka, toka sasa katika jina la Yesu.
Go. Go now. In the name of Jesus. I decree peace.
Natangaza amani
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
You are blessed.
Umebarikiwa, umewekwa huru, umebarikiwa, umewekwa huru katika jina la Yesu.
You are set free. You are blessed. You are set free. In the mighty name of Jesus. You are blessed.
Umebarikiwa.
Father, thank you because it is done.
Baba, asante kwa kuwa imetendeka katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Put your hands together for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Stretch forth your hands.
Inua mikono yako.
Father, in the name of Jesus, I decree this table is blessed and sanctified.
Baba, katika jina la Yesu natangaza meza imebarikiwa na kutakaswa.
Father, this is no longer juice.
Baba, hii sio juice tena, ni damu ya Yesu, ni damu ya agano jipya,
It is the blood of Jesus Christ. The blood of the new covenant. The blood that speaks better things than the blood of Abel.
damu inayozungumza mema kuliko damu ya Abeli.
I decree blessings.
Natangaza vitu bora, natangaza baraka.
I decree blessings. Let your power enter into this container in the name of Jesus.
Sababisha nguvu zako zikaingie katika damu hii katika jina la Yesu.
And I decree this is no longer bread.
Natangaza huu sio mkate tena, ni damu, ni mwili wa Yesu katika jina la Yesu ambayo iliharibiwa kwa ajili yetu.
In the body of Christ. In the mighty name of Jesus. That was broken for us. As we partake the Holy table, let there be restoration.
Tunaposhiriki meza ya Bwana, sababisha marejesho, sababisha uponyaji katika jina la Yesu.
Let there be healing. In Jesus' name. Amen.
Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
As you partake the Holy table this morning,
Unaposhiriki meza ya Bwana asubuhi ya leo, patakuwa na marejesho.
there shall be restoration. God is coming to your families.
Mungu anakuja kwa familia zenu leo hii.
Today, God is rewriting the story of your family.
Mungu anaandika upya historia ya familia yenu.
All curses and sicknesses, they are averted.
Laana na magonjwa yote yanaondolewa, yanaondolewa.
They are averted. There is peace that is coming.
Kuna amani inayokuja, kuna furaha, kuna mipenyo.
There is joy. There are breakthroughs. Watch from today.
Tazama kuanzia leo utaona matukio kwenye familia yenu katika jina la Yesu.
See the events in your family. In the name of Jesus. Let us partake the Holy table.
Tushiriki meza ya Bwana.
In the name of Jesus.
Kwenye damu Baba, kwenye damu imba kuna nguvu Baba, kwenye damu kuna nguvu Baba, kwenye damu
Imo nguvu,
imo nguvu Baba, kwenye damu
kuna nguvu Baba,
kuna nguvu Baba.
Haribiwe.
Say, Father, anoint me for progress.
Sema Baba, nipake mafuta kwa ajili ya kusonga mbele.
Say, anoint me for progress.
Sema nipake mafuta kwa ajili ya kusonga mbele.
Anoint me for change.
Nipake mafuta kwa ajili ya mabadiliko.
Anoint me for change.
Nipake mafuta kwa ajili ya mabadiliko.
Anoint me for change.
Nipake mafuta kwa ajili ya mabadiliko.
This oil is blessed and sanctified.
Mafuta yamebarikiwa na kutakaswa.
Father, you anointed Jesus of Nazareth with Holy Ghost and power, who went out doing good.
Baba, ulimtia mafuta Yesu Kristo wa Nazareti kwa roho na kwa mkono, akatoka akitenda mema.
After he was anointed, he went, he went, he moved, he saw progress.
Baada ya kutiwa mafuta alitoka, alitoka, alitembea, aliona kutembea, alikuwa anatenda na matendo mema alikuwa anatenda na matokeo alikuwa yanakuja.
He was doing, and good was coming. He was doing, and results were coming. As I anoint them, O God, let good happen.
Napotia mafuta Baba, sababisha mambo mazuri yakatokea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are free.
Uko huru,
You are free.
uko huru,
You are free.
uko huru
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
You are free.
Uko huru, uko huru
You are free. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
You are free.
Uko huru,
No more setbacks.
hakuna kurudi nyuma tena,
No more chains of stagnation.
hakuna minyororo tena ya kudumaa.
You are free.
Upo huru
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
This is a mark of favor.
Hii ni alama ya kibali, alama ya kibali, alama ya kibali, alama ya kibali, alama ya kusonga mbele.
A mark of favor. A mark of favor. A mark of favor. A mark of progress. That yoke is broken.
Hiyo nira imevunjwa, imevunjwa leo hii,
It's broken today. It's broken today.
imevunjwa leo hii katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Mark of favor.
Alama ya kibali.
God is marking you for favor. God is marking you for favor.
Mungu anakutia alama ya kibali.
He is marking you for favor. In the name of Jesus. A mark of favor. A mark of favor is coming upon you. In the name of Jesus. A mark of favor. A mark of favor. This is the oil. In the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we thank you. In the name of Jesus, a mark of favor. You are marked for favor. No more evil. No more evil.
Uovu tena.
In the name of Jesus. Marked for favor. Yes. Marked for favor. Father, locate them. Locate them. Fresh oil. Fresh oil. Fresh oil. Fresh oil. Fresh oil. Fresh oil is coming on you. In the name of Jesus. Fresh oil. In the name of Jesus. Fresh oil. Fresh oil. Fresh oil. Coming upon you. Fresh oil
Mafuta mapya
is coming upon you.
yanakuja juu yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Fresh oil.
Mafuta mapya, kuna kitu kinatokea.
Something is happening. No more cycle of pain.
Hakuna tena mnyororo wa maumivu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. No more cycle of pain.
Hakuna tena mnyororo wa maumivu.
No more cycle of pain.
Hakuna tena mnyororo wa maumivu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. God is anointing for good.
Mungu anakutia mafuta kwa ajili ya mambo mema.
Anointing you for good.
Tia mafuta kwa ajili ya mambo mema.
He was anointed.
Tia mafuta.
He went about doing good. For God was with him.
Akatenda mema. Mungu alikuwa pamoja naye.
Hallelujah. Zarabazakataramanda rabarua. Rekazeketekeriazakatora. Lift your voice and pray.
Inua sauti yako uombe.
Suketaba. Zeketabaruariazakatora.
My change is now.
Mabadiliko yangu ni sasa.
My change is now.
Badiliko langu ni sasa.
My change is now.
Badiliko langu ni sasa.
My change is now.
Badiliko langu ni sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
My change is now.
Badiliko langu ni sasa.
Lift your voice and pray.
Inua sauti yako uombe.
My healing is now.
Uponyaji wangu ni sasa.
My change is now.
Badiliko langu ni sasa.
My favor is now.
Kibali changu ni sasa.
Everything about me will begin to work.
Kila kitu kuhusiana na mimi itaanza kufanya kazi.
My marriage will work.
Ndoa yangu itafanya kazi.
My family will work. My finances will work.
Familia yangu itafanya kazi. Fedha zangu zitafanya kazi.
My health will work.
Afya yangu itafanya kazi.
Everything will work.
Kila kitu kitafanya kazi.
The favor of God is upon me.
Kibali cha Mungu juu yangu.
The power of God is upon me.
Nguvu ya Mungu juu yangu.
The grace of God is upon me.
Neema ya Mungu juu yangu.
I am blessed.
Nimebarikiwa.
I am blessed.
Nimebarikiwa.
Begin to speak concerning your life.
Anza kutamka kuhusiana na maisha yako.
I am blessed. I am healed.
Nimebarikiwa.
I am favored.
Nimebarikiwa. Niko huru.
I am lifted. I am moving forward.
Nimeinuliwa. Nasonga mbele.
I carry the power of God.
Nabeba nguvu za Mungu.
I carry the grace of God.
Nabeba neema ya Mungu.
I carry anointing.
Nabeba upako.
I carry power.
Nabeba nguvu.
I am free.
Niko huru.
I am healed. I am delivered.
Nimeponywa. Nimefunguliwa.
Whatever you say, you shall have it.
Chochote unachokisema utakuwa nacho.
Begin to say.
Anza kutamka.
Speak what you want.
Anza kutamka.
Speak what you want.
Tamka unachokihitaji.
Oh, I'm lifted. I have favor of God.
Nimeinuliwa. Nina kibali cha Mungu.
I have power of God.
Nina nguvu za Mungu.
I attract people.
Navutia watu.
I attract money.
Navutia fedha.
I attract people.
Navutia watu.
Money is coming.
Fedha zinakuja.
People are coming.
Watu wanakuja.
Work is coming.
Wewe zinakuja.
Favor is coming.
Kibali kinakuja.
Wisdom is coming.
Hekima inakuja.
Power is coming.
Nguvu inakuja.
God is coming.
Nguvu inakuja.
Good is coming.
Vitu zinakuja.
I am going forward.
Songa mbele.
Lack is clearing.
Tamka.
Failure is clearing.
Kushindwa kunaondoka.
Favor is clearing.
Magonjwa yanaondoka.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
No more stagnation.
Hakuna kudumaa tena.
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 Oh, no more stagnation.
Hakuna kudumaa tena.
Rabazakatabaria. Rebababaria zakatabarua. Mazuzi kataba. Repagas kataba. Rekebeberia. Zukeda rabala. Repepeperia. Rekozokotobaria. I am anointed to move forward. I am anointed to go forward.
Nimetumwa kusonga mbele.
I am anointed to break barriers.
Nimetumwa kwa ajili ya kuvunja vikwazo.
I am anointed to break sickness.
Nimetumwa kwa ajili ya kuvunja magonjwa.
I am anointed to overcome curses. I am anointed.
Nimetumwa kwenda kuvunja laana.
Yes.
Ndio.
Today is my day.
Leo ni siku yangu.
It's my day of freedom.
Ni siku yangu.
Father, thank you.
Baba, asante.
Blessed be your holy name.
Jina lako libarikiwe.
It is done.
Imetendeka.
Begin to celebrate this God.
Anza kumshangilia Mungu.
Begin to celebrate.
Anza kushangilia.
Celebrate him.
Shangilia.
That heaviness is going.
Huo uzito unaondoka.
Celebrate.
Sherekee.
Sickness is going.
Magonjwa yanaondoka.
Father, we thank you for what you have done.
Baba, tunakushukuru kwa kile ulichokifanya.
Jesus, we thank you for what you have done.
Yesu, nakushukuru kwa kile ulichokifanya.
Holy Spirit, we thank you for what you have done.
Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa kile ulichokifanya.
Thank you for delivering us.
Asante kwa kutufungua.
Thank you for setting us free.
Asante kwa kutuweka huru.
Thank you for delivering us.
Asante kwa kutufungua.
Thank you for setting us free.
Asante kwa kutuweka huru.
Celebrate him.
Sherekee.
Celebrate him. It is done.
Sherekee. Imetendeka.
Celebrate him.
Sherekee.
It is done.
Imetendeka.
Celebrate him. It is done.
Sherekee. Imetendeka.
Celebrate him.
Sherekee.
It is done.
Imetendeka.
Celebrate.
Sherekee.
Celebrate.
Sherekea.
Celebrate.
Sherekea.
Celebrate.
Sherekea.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God.
Asante Yesu. Roho Mtakatifu.
Our Father, we thank you. Our God, we thank you.
Asante.
You have done it.
Asante.
You have done it.
Asante.
You have done it.
Umetenda.
You have done it.
Umetenda. Umetenda.
We glorify you.
Na asante.
We thank you, Lord.
Tunakushukuru Baba.
Thank you, our Father.
Asante Baba.
In Jesus' precious name.
Katika jina la Yesu wa thamani.
A new chapter is opening.
Ukurasa mpya umefunguliwa.
You are entering into the season of fruitfulness.
Unaingia katika majira ya uzao.
A new chapter is opening.
Ukurasa mpya unafunguliwa.
A new chapter of favor.
Ukurasa mpya wa kibali.
A new chapter of favor. You are entering into the season of favor.
Ukurasa mpya wa kibali. Unaingia katika majira ya kibali.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Season of favor.
Majira ya kibali.
Season of favor.
Majira ya kibali.
Season of favor.
Majira ya kibali.
I see favor. I see favor.
Naona kibali. Naona kibali.
I see good things.
Naona vitu vizuri.
I see favor.
Naona